Bana Zuberi Mwinyi, Simba wana tofauti gani kuelekea mchezo wa leo ukilinganisha na michezo sita nyuma ambayo Simba kashindwa kupata matokeo?
Of course unapoizungumzia Simba kwenye mechi ya Yanga inakuwa inakuja tofauti tofauti na anavyocheza na Coast, tofauti na anavyocheza na Kagera Sugar. Simba inapokuja kwenye mechi ya Simba na Yanga hata maandalizi yanakuwa yanabadilika. Kwa hiyo inakuwa imekuja tofauti tofauti na inapocheza na timu nyingine. Hata kwa upande wa Yanga ni hivyo hivyo kadhalika, inapokuja mechi kubwa wanakuwa hata maandalizi yao kwa na ulinzi na nini, kila kitu inakuwa yani maandalizi ya hali ya juu tofauti na mechi nyingine za kawaida hizi. Kwa hiyo Simba safari hii wamekuja kivingine sana. Hata uongozi umekuwa pamoja kwenye mechi hii, wameungana kwa pamoja, upande wa bodi na upande wa huku wa mwenyekiti wetu sisi wanachama wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba safari hii Simba wamesema hawataki kupoteza. Ila hawajasema wanashinda, wamesema hawataki kupoteza. Sasa wewe kichwa chako utajua kwamba ina maana wanashinda ama la, lakini wamepanga kwamba hawataki kupoteza.
Lakini hizi kauli si ngeni kwa Simba kuzitoa. Tangu mechi nyuma za nyuma huko wamekuwa wanasema hivyo hivyo, mechi hii tunaingia tofauti, mara ikaja ubaya ubwela, mara ikaja hivi, lakini bado mwisho wa siku wanapoteza.
Ni kweli kwa sababu Waswahili wanasema wewe unapanga hiki lakini na Mungu anapanga chake. Kwa hiyo unaweza kaa sisi tumejipanga kwamba leo tunashinda, lakini Mungu hakupanga sisi tushinde. Kwa hiyo lazima pia tumtangulize Mungu mbele. Kwa mfano kwa mechi hata ya juzi ya Dodoma hakuna mwana Simba yoyote alitegemea Simba atakwenda sare. Kila mwana Simba alitegemea ile mechi atashinda. Lakini ndio imetokea sintofahamu kwamba tumekosa nafasi nyingi, tumetengeneza nafasi nyingi, tumekosa magoli mengi, tumegongesha sana mwamba. Mwisho wa siku ndio tumekwenda sare. Kwa hiyo mnaweza tukapanga hivi lakini Mungu akapanga hivi.
Sawa.
Ila sisi kama wana Simba safari tumesema hatutaki kupoteza. Ndio kauli mbiu yetu.
Sawa.
Yes, maana yake Bwana Zuberi, ikiwa sare kwenu ni mafanikio makubwa sana.
Hapana, sio mafanikio makubwa. Ila tumesema hatutaki kupoteza.
Sawa bwana. Bana Tiga na kocha Steve Robert Barker wa Simba, namna gani ambavyo anastahili kuingia kwenye eneo la midfield? Anahitaji Kagoma peke yake kwenye idara ya kiungo mkabaji au anamhitaji pia Kagome na Kante ama Kagome na Kagoma na Kamara?
Yeah.
Aingiaje na double pivot au aingie na mmoja tu?
Hapana, muhimu sana kutengeneza base ambayo itakusaidia kwenye safu ya ulinzi. Yes, kwa maana mimi ningekuwa sasa Barker, ningeingia na midfielders watatu. Yes, 4-3-3. 4-3-3 maana yake unakuwa na defensive midfielder, attacking midfielder na central midfielder. Kuna mtu tunaita CAM, kwa maana CAM, kwa maana central attacking midfielder, na maana huyu ni namba 10. Role yake haitakuwa kwenye kushambulia zaidi, kwenye kushiriki hapo kwenye midfield. Lakini pia unakuwa na central midfielder ambao ndio namba 8 pase, alafu unakuwa na defensive midfielder ambao ndio namba 6. Kwa hiyo kwa Simba nikinyanyua macho nawaona wengi tu pale ambao wanaweza kucheza kwenye sifa hiyo. Lakini kwenye Conte na Kamara na Nabi, mimi ningeenda na Conte. Nabi ninge prefer akae nje na Kante, afu akishirikiana na Kagoma, timu ingekuwa na balance kubwa kwenye idara midfield.
Ukaanza na Kante.
Kiungo wao wa kulia kama unampa Libasse Gueye, yes, alafu kiungo wa kushoto na striker moja, timu inakuwa na balance kubwa sana ya kuweza kusupport mashambulizi na kusupport offensive.
Lakini Alassane Conte sio kwamba ni mzito, watu wanasema hana fitness, hajacheza muda mrefu, inaweza mechi ikampalia hii Ticha Tigana.
Naangalia wale ma midfield ndani ya Simba ambao wanatoa huduma. Niliwahi kumzungumza Nabi Yes, Kamara, wengi hawakufurahishwa na ujumbe wangu, alafu ilikuwa ni muda mrefu sana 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 wakati anafika tu Simba.
Nabi Kamara.
Baada ya kucheza mechi kadhaa, kuna kitu nilikiona mimi nikawaambia watu tena, nadhani sijui nilikuwa nimekaa maiki au ile, lakini unavyojua kwenye platform zetu za social media, comments au maoni ya watu, lakini ndio kinachomweka bench. Na wakati ule alikuwa ni kwa mwalimu mwingine. Nilisema as a midfield number, kiungo wa chini, unapo supply, unapochukua mipira kutoka kwenye build up inapoanzia kwa walinzi wa labda namba 4 na namba 5, wanategemea wewe upokee mipira ugeuze uende kukutane na wenzako kwenye mashambulizi. Lakini ukimwangalia anapocheza yeye Kamara, several times akianzishiwa mpira naye anafanya back pass, kwa hiyo timu haitoki kule chini. Yes, kwa hiyo katika maelezo yangu walikuja watu na maoni yao tofauti, lakini kwa nini walimu wote wanamwacha nje? Ageuzi mipira, walimu wengi wanamwacha nje, wa prefer kile anachokitaka. Kwenye football ya kisasa yule anakuwa anashambulia kwa sababu amelifesi goli na pasi zake zinakuwa ni back pass. Kama midfielder wewe unatakiwa uchukue uende juu. Sasa basi ukiangalia wale waliopo Simba, ndio maana nimekwenda kumtamka Kagoma, nimeenda kumtamka Conte kwamba wangeweza kusupply mipira hiyo kwenda juu. Sasa hivi ameongezewa mtu mmoja ana ufundi wa hali ya juu sana, Loemba.
Ino Loemba.
Yes, anaweza kudrop akaanzisha huku akaja huku. Ukija upande wa kushoto Libasse nadhani kazi yake ya kulia, maana yake yule anacheza ile role ambayo ina play vice versa. Yeye ni orthodox player, mtu wa mguu wa kushoto, lakini akai upande wa kushoto anakaa upande wa kulia, ukiwa na sababu ya msingi ya kukaa upande ule, si ndivyo?
Wa kulia.
Huku ukimwona Ura una enjoy kitu ambacho kinafanyika pale.
Unadhani Ino Loemba anahitajika kwa dakika zote 90? Tumemwona baadhi ya mechi anaanzia kipindi cha pili. Leo mwalimu, kuna haja ya kumwanzisha kipindi cha kwanza ticha?
Leo game iko katika kipindi cha kwanza. Game ni ya kipindi cha kwanza. Unaweza ukawa unataka kuhifadhi silaha zako za maangamizi, zikaja rate, matokeo yashakuwa sio yale. Unampa mtu task aende akasawazishe. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunacheza na Simba. Ilikuwa ni game ya Tusker Cup, uwanja wa Shamba la Bibi. Mimi wakati tunaondoka hotelini, inatajwa lineup, mimi naanza namba 8. Lakini tunapofika Taifa, kuna vitu nilihoji mimi njiani, nadhani havikumfurahisha head coach. Wakati tunakwenda akaniambia, basi wewe kwenye lineup yangu utaanzia kama mtu wa pili, msaidizi.
Sawa.
Utaingia sabu, kwa sababu nimefikiri kwamba wewe ndio mtu pekee unaweza kusoma mchezo na kubadili matokeo yaliyopo. Unajua ilikuwa ni kilemba cha ukoka.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Basi mimi nikaobey. Tukafika Taifa, sikuanza mimi, akaanza mtu mwingine kwenye nafasi ile. Sasa ile game tulikwenda tulifungwa na Simba mpaka half time bao 3-0. Tunavyorudi kutoka vyumbani, wachezaji wenzangu wamepanic kwa sababu mimi nilikuwa ni key player. Kwa nini nimeanzishwa nje na mabadiliko yale yametokea njiani? Na wapo yale watu wakituko kwenye Costa hawakuwa wanajua, wamestukia mimi wakati wa warming up, wale watu 11 wanafanya warming up yao huku, wale 10 makipa wanafanya kule, mimi nimekwenda kwenye wale ambao hawaanzi, wale 7.
Ama wasiwasi.
Na bahati mbaya sana coach wakati ananiambia alikuwa ananiambia katika element za kuninongoneza. Umenielewa? Kwa hiyo ndani tulivyokwenda tumeshafungwa 3, Simba anaongoza 3. Tulivyotoka kule ndani ni kusigana. Mwalimu akawa ameandika karatasi ya substitute, mimi nimeshika karatasi ya substitute, natakiwa kuingia kwenye ile dakika ya kwanza. Niko ninapasha pale, tunapigwa bao la 4. Sasa silaha yako ya maangamizi umeweka katika mtizamo huo. Watu wakaambia bora angekuwepo tukafa kwa pamoja, tungesema mechi imekufa. Na kweli nilivyoenda kuingia ndio nileta pressure, nienda kupiga kona ambayo rafiki yangu Dani Mapunda aliingia nayo, tukawa tumefungwa 4-1. Na impact ilionekana, lakini mechi kubwa kama hizi definition yake iko kwenye kipindi cha kwanza.
Sawa, wachezaji wengi waliosajiliwa dirisha dogo ndio ambao wanawapa imani mashabiki wa Simba.
Exactly.
Zuberi Mwinyi, ukiwatazama wachezaji hao wa Simba Sports, yupi ni hatari zaidi kwako ukimtazama kwenye usajili huu kuelekea mechi ya leo?
Katika wachezaji walioingia dirisha dogo hasa nawazungumzia hawa wapya, mimi sitokaa mbali kumtaja Saula. Ndio mchezaji ambaye namuona mwenye mabadiliko ya haraka na ndio mtu ambaye amekopi faster katika timu ya Simba na ndio mtu hatari.
Kwa nini?
Kwa sababu jinsi anavyocheza na jinsi anavyoelewana na wachezaji wenzake, utafikiri ni mtu ambaye tumeanza toka msimu wa kwanza. Lakini mtu ambaye ameingia dirisha dogo. Kwa hiyo ndio mtu ambaye mimi na katika akili yangu ndio huyu na nampa asilimia kubwa kwamba yeye anaweza akatokea mabadiliko katika timu yetu. Bila kumwacha Gueye naye. Hawa wachezaji wawili ndio ambao kwenye kichwa changu nawafikiria sana.
Loemba na Gueye.
No, no Loemba. Saula.
Ura.
Ora.
Ura.
Yes, exactly.
Anse.
Ansel
Anse Ora.
Anse
Ura
Yes.
Ura, yes.
Na Gueye.
na Gueye.
Egwe.
Hao ndio wachezaji hatari.
Yes, ndio wachezaji hatari katika Simba kwa sasa. Katika wachezaji hao hata ukiniambia Mpanzu atusubiri, mimi naridhika kabisa.
Kwako una pressure.
Naridhika kabisa wale waanze.
Sawa, ticho, ukiwachambua zaidi wachezaji hawa, Ino Loemba, mtazame Libasse, mtazame pia Ura.
Yeah.
Tunaweka kwenye kundi la wachezaji machachari au tunaweka kwenye kundi la machachari na hatari pia?
Hawa wanajumuisha vitu vyote viwili.
Wote.
Tena mimi nisingependa tuwapeleke huko, tuwapeleke kwenye class, daraja la top, top talented. Yes, niliwahi kukuambia huyu bwana Zuberi, Zuberi na mimi. Kwanza nikupe njia fupi tulivyofahamiana Zuberi na mimi. Leo mimi na yeye tuko studio tunazungumza mchezo wa Simba na Yanga lakini mimi na yeye tulikutana kwenye flight. Tunasafiri na ndege kuelekea Kigoma kwenye mchezo wa Simba na Yanga.